Halo jamani, wapendwa wanawake wenzangu, jamani, habari za Jumamosi. Leo nimeamua nije tena niwaonyeshe mazoezi ya kutoa hizi nyama za huku chini. Kuna mazoezi ambayo Fiona unafanya nini? Last. Jamani, Fiona huyu hapa, Fiona anafanya mazoezi kila mara nyingi na mimi anapenda sana mazoezi na ndio maana ameng'ang'ania kufanya, nikamwambia haya basi. Basi ngoja niendelee kusema. Nitaka kuambia kwamba leo nataka niwaonyesheni mazoezi ambayo nafanya mimi ambayo yananisaidia kupunguza nini hizi nyama za hapa chini. Kuna wengine ukifanya hivi hapa nyama zina nini? Zina zenyewe zinasema hello, mambo vipi? Kwa hiyo nataka nionyeshe mazoezi ambayo mimi ninayafanya ambayo mimi binafsi yamenisaidia. Lakini kabla hatujaanza, kama kawaida yetu, tumuombe Mungu. E Baba wa milele, Mungu Mwenyezi, nasema asante kwa sababu leo, angalia Baba wa milele, ni mwezi mpya Baba milele, na tumekuja hapa sisi wanawake wako tunataka tufanye mazoezi. Ninasema asante Yesu mwema kwa upendo wako ajabu. Mimi sistahili hata kutaja jina lako takatifu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Moyo wangu, mwili wangu wote, hekalu lako lote limejaa dhambi ambazo hata haziniruhusu mimi kutaja jina lako takatifu. Lakini kwa sababu Mungu Baba wa milele, ni kiasi kile unavyotupenda sisi, siku zote unazifanya dhambi zetu ziwe nyeupe kama nini? Kama theluji. Hata kama dhambi zetu zikiwe nyekundu kama damu, lakini kwa jina lako takatifu unatupenda, unazisafisha na kuzifanya ziwe kama theluji. E Yesu mwema mpendwa, angalia wanawake wamekuja tena hapa ili waangalie wapate kitu kile kidogo ambacho ninawapatia, ambacho wewe mimi umenipatia kama zawadi, na mimi nawapatia wanawake wenzangu ili na wenyewe wakafaidike. Ninasema asante Baba wa milele kwa sababu utakwenda kufanya video hii ikamsaidia yule ambaye anahitaji, na yule asiyehitaji basi akaende kuacha na kwenda kuangalia video inayofuata, lakini kwa yule anayehitaji basi katika jina lako takatifu ukamsaidie. Ninasema asante pia kwa jioni ya leo Baba, kwa sababu umetupatia amani ya ajabu. Asante Mungu Mwenyezi kwa sababu unajua utakwenda kuwapatia wanawake wote wanaoangalia video hii amani ya ajabu katika huu mwezi mpya. Katika mwezi huu mpya Baba milele, ukaongezea wanawake wote yale yote mahitaji ambayo wamekuomba wewe Baba milele. Ninasema asante kwa familia zao. Ninaomba msamaha kwa makosa yote ambayo wamefanya wanawake wenzangu wanaoangalia video hii Yesu mwema. E Yesu mwema, ukaniadhibu badala yao kwa yale yote mabaya ambayo wameyatenda katika jina lako takatifu. Ninakuabudu Mungu Baba wa milele, na ninajua Yesu katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18 umesema kwamba yoyote tutakayofunga duniani katika jina lako takatifu na mbinguni yanakwenda kufungwa. Yesu, ninafunga wale wote wanafiki katika video hii. Ninawafunga wale wote waongo wenye uongo. Ninawafunga wale wote wenye tamaa mbaya Baba wa milele. Ninafunga pepo wa uzinzi, ninafunga pepo wa wivu na ule ambao hataki maendeleo ya wengine katika jina lako takatifu. Ninasema asante Yesu kwa sababu Yesu hakuna linaloshindikana katika jina lako takatifu. Hakuna linaloshindikana katika jina lako na damu yako takatifu Mungu Baba wa milele. E Yesu mwema, nakuomba kwa upendo wako ajabu ukamtume Roho wako Mtakatifu ili akatupe nguvu ya kufanya mazoezi, akatupe amani moyoni mwetu na kufanya siku ya leo, wiki nzima na mwezi huu uwe mwezi wa mafanikio kwa kile chochote ambacho tumekiomba. Asante Mama Maria, kipenzi cha dunia yetu, dunia nzima, kwa kuwa pamoja nasi siku zote na kutuombea kwa upendo wako ajabu. Hata kama tunakusahau siku zote, lakini kwa upendo wako Mama bado unatugombania na kutukumbatia. Nikiomba na kushukuru nasema amen. Amen. Sawa jamani, wanawake wenzangu, sasa nitaonyesha yale mazoezi. Mimi nina mazoezi matatu ambayo huwa nayafanya ambayo mimi binafsi yananisaidia, na ndio maana nikasema kama mimi yamenisaidia basi niwapatie nyinyi wenzetu na nyinyi wanawake wenzangu ili yafanyaje, yawasaidie. Zoezi la kwanza ambalo mimi ninalipenda, ngoja niwaonyeshe. Haya, naona nitakaa hivi upande huu nione. Kwa wale ambao wanajua kufanya sit-ups, mnaweza kufanya sit-ups mkabakia juu. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao sit-ups ndio kasheshe, hakikisha umenyoka. Angalia, hakikisha umenyoka miguu yako hivi, halafu mikono unapoweka chini hakikisha imekaa usawa na nini, na maziwa yako. Yaani hivi, umeona eh?
Mikono iwe, umeona mikono imekuwa sawa na maziwa yangu yaliko. Umeona eh? Halafu hapo ndio unafanya nini? Unafanya kwa wale wanaoanza, anza hasa na 3 ni sawa tu. Lakini kwa wale ambao wanajua hata 10, alafu unarudia raundi 3. Kwa hiyo unaenda hivi. Usisahau kuhema. Miguu unaweza kaiweka hivi pamoja. Kwa hiyo ukifanya hivyo raundi 3, utakapomaliza utasikia yale maumivu hapa. Yaani hiyo ni zoezi ambalo kubwa ambalo linafurahisha, mwenyewe utafurahi ukisikia, kwa sababu uzuri wa mazoezi ukiona panauma ndio yana nini, yanafanya kazi yake. Kwa hiyo hili zoezi ndio kuonyesha hapa kwa wale ambao wanaanza, hata 3 ukiweza safi sana. Lakini ukifanya 3 tu, umefanya 3 umeshasimama umeondoka. Ukifanya 3 unarudia mara ngapi? Unafanya 3 unarudia mara 3. Kama wewe unaweza hadi 10 ni vizuri sana. 10 alafu raundi 3. Kwa hiyo hilo zoezi langu la kwanza ambalo nalipenda sana. Zoezi la pili, najua kwamba sio kila mtu ambaye ana hela ya kulipa wapi fitness. Kwa hiyo mimi nimetayarisha, nimechukua meza moja niwaonyesheni kama wewe una meza nyumbani. Nimetayarisha mimi nimetayarisha kijimeza ili niwaonyesheni. Hakikisha meza imejigonga ukutani. Hakikisha meza yani haitikisiki ili usianguke. Unachofanya, umeona eh? Hakikisha mikono nyuma imenyoka na huku sogeza miguu kidogo mbele, alafu unakuwa unaenda chini. Umeona? Kwa hizo utaenda kufanya pia kama zile kwa wale wanaoanza, anza kipolepole. Fanya kwanza 3, raundi 3. Unakuwa unapanda kila siku kidogo kidogo. Halafu zoezi hili usifanye kila siku kila siku. Kwa mfano ukifanya leo, kesho pumzika, fanya tena kesho kutwa. Hivyo ndivyo nini ninapofanya mimi. Na kabla hujaanza kufanya mazoezi, usisahau kuweka maji ya kunywa. Lazima uwe maji yako, taulo kama kawaida. Haya ni mazoezi mawili, na zoezi ambalo la mwisho la tatu, ngoja kwanza nimtume mtoto akanichukulie niwaonyeshe. Fiona, holst du mal diese ganz schwer Gewicht von Mama im Badezimmer, die zwei?
Also das zweite davon.
Ne, die andere. Zum, ja, holst du die?
Also die braune.
Fiona ngoja natuchukulia na namuomba Mungu tu arudi sasa hivi, maana Fiona akiondoka anapotea, harudiki tena. Halafu nitaka nionyeshe tena kwa wale ambao wamefuatilia mazoezi yangu ya tumbo la chini, nitaka tena niwaonyeshe zoezi moja nimelivumbua tena ambalo nimeona linasaidia sana. Ngoja niwaonyeshe. Kama kawaida, usisahau. Aya, Fiona amekuja leo, at least amewahi kuja leo, hajapotea. Dankeschön. Ngoja basi niwaonyesheni ile zoezi. Zoezi la tatu. Zoezi la tatu. Aya, angalia umekaa hivi. Yaani mgongo huo umenyoka. Vidole, sumona? Vidole umeshika hivi. Mikono unahakikisha umeibana kidogo, imebanwa. Unachofanya unapeleka nyuma. Unaporudi mbele hakikisha unakuwa usawa na maziwa yako. Ukifanya hivyo, kwa hiyo kwa wale ambao ndio wanaanza, kama kawaida anza na 3 na 5, alafu unakuwa unafanyaje?
Unaendelea. Mimi nakwambia mwanamke mwenzangu, ukifanya hivyo, hizi hii hapa, hii kitu hii inayosema ukisema bye na yenyewe inafanya bye, inaisha yote. Kwa hiyo nitaka nionyesheni nani zoezi moja. Fiona gehst du weg kurz? La tumbo la chini. Oh, ngoja kwanza. Nimekuwa mvivu kwenda chini kufanya mazoezi. Hapa sebuleni nafasi yake ni sio kubwa sana, lakini ngoja kwanza. Yeah. Kama kawaida kilo zetu 6. Sawa, siehst du yoyo?
Mhm.
Beine auch?
Mhm.
Aya. Hiyo nimefanya mara mbili. Kwa hiyo unafanya mara mbili, alafu ile ya tatu utakachofanya, umeona eh? Sasa ukifanya hivi unatengeneza hii hapa vizuri. Umeona? Kuna yale manyama yanabakiaga haya. Unapokuwa nyanyua hii kilo juu, kwa hiyo unakata nini? Unakata hii kitu. Halafu pia hii kitu. Fiona iko busy. Haya sasa. Ifumba.
Mir ist langweilig.
So, wanawake wenzangu, hizo ni kitu kidogo tu nitaka niwaonyesheni jinsi ya kufanya mazoezi. Kama una swali niandikie hapa chini, nitakuelekeza. Kama hujaelewa niambie, nitakuelekeza. Na ndio maana nipo hapa kwa ajili yenu. Msikose kipindi cha kesho, kipindi cha Mungu. Nitatumia neno zuri. Lakini nawatakia jioni njema. Asanteni kwa kuniangalia. Kabla sijamaliza naomba nishukuru. Mungu Baba Mwenyezi, angalia tumemaliza na somo letu la leo. Ninasema asante kwa sababu utaenda kuwafanya wanawake hao wakapate nguvu ya ajabu ya kufanya kila zoezi lililopo. Ninakushukuru na ninakuabudu kwa upendo wako wa ajabu. Ninasema asante kwa sababu kwa nguvu yako ya ajabu utaenda kuwafukuza wale wote wenye wivu, wale wote wanaopitia mahali hapa kwenda kuonyesha tu wivu. Yesu utakwenda kuwakemea. Yesu utakwenda kuwachapa na kiboko cha Musa. Ninasema asante Yesu kwa sababu wanawake hawa wote wanaoenda kufanya mazoezi hawa, Yesu utaenda kuwajalia na kuwafanya wakaenda kupunguza hata kilo zao, katika jina lako takatifu nikikuomba na kushukuru. Amen. Wanawake wenzangu, msisahau kusoma Zaburi 51, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kabla hujaanza kumwomba Mungu. Wasamee waliokukosea. Ukianza kuwasamea waliokukosea, hapo ndo neema za Mungu zitakapoanza kukumwagikia. Na wapendeni sana, nawatakia jioni njema. Na sema kwa heri.
Okay.
Kwa nguvu, loud. Kwa heri.
Kwaheri.
Kwa heri. Haya, tunasema jioni njema. Tunawapenda sana. Ich bekomme bestimmt eine Kuss von Fiona. Bye bye.